Waziri wa Maji Juma Aweso amefanya ziara siku moja kukagua utekelezaji wa miradi ya maji mkoani Mtwara. Miradi ambayo ametembelea ni pamoja na ujenzi wa chujio ambalo limejengwa Mangamba, manispaa Mtwara Mikindani, na mradi wa Makonde ulioko wilayani Newala. Akizungumza katika eneo la ujenzi wa chujio, amesema hajaridhishwa na kasi ya ujenzi, hivyo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara MTUWASA wahakikishe ujenzi huo unakwenda kwa kasi. Akiwa katika chanzo cha maji Mitema, amesema kuwa hajaridhishwa na hali ya upatikanaji wa maji wilayani humo kutokana na miradi mingi kutokamilika kwa wakati, ili hali wana shilingi bilioni 1.3 ambazo wamekwisha pewa. Amesema wizara hiyo haiko tayari kuwakumbatia wahandisi ambao hawaendani na kasi ya maji hayana mbadala na wasizoee kero za wananchi.
Namshukuru Mungu leo nimefanya ziara katika mkoa huu wa Mtwara, nimepata picha halisi ya Mtwara. Mtwara kuna uzalishaji wa maji pale kupitia mamlaka yetu ya maji MTUWASA, lakini eneo la changamoto pale ni chujio. Sasa serikali imetoa fedha, tunaanza juu ya ujenzi wa chujio kubwa. Nimewaelekeza chujio lile liishe kwa wakati na waongeze nguvu kazi kuhakikisha kwamba mradi ule unakamilika. Jukumu kama la wizara ni kuhakikisha watu wanapata maji, si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo ujenzi wa chujio utasababisha ubora wa hali ya maji katika mji wa Mtwara. Lakini kubwa, tumetoa ushauri na msimamo kama wizara, njia pekee ya kutatua tatizo la maji katika mji wa Mtwara ni kuyatoa maji ya mto Ruvuma. Mtwara inakuwa, tunaona shughuli za kiuchumi zimeongezeka, watu wanaongezeka, tunaona maviwanda, tunaona jitihada kubwa ya serikali juu ya uwekezaji wa miradi mikubwa Mtwara, lakini pasipo maji mji utakuwa sio sustainable. Kwa hiyo kwa Mtwara tumemwambia katibu mkuu akae na timu ile study iliyofanywa aje anishauri ni namna gani nzuri ya kuweza kuanza ule mradi ili kuhakikisha watu wa Mtwara wanatumia chanzo cha mto Ruvuma, wanaondokana kabisa na tatizo la maji. Lakini leo nimekuja katika wilaya ya Newala. Newala, moja ya kitu nilichojifunza, tuna utitiri wa miradi ya maji ambayo yenye fedha nyingi, lakini miradi haijakamilika. Kwa hiyo miradi yetu yote ambayo tulioijenga haina tija kwa wananchi kwa maana ya kupata huduma ya maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo niliyatoa kwa RM mkoa, RUWASA na taifa kabisa kuhakikisha miradi hii wameainisha na wanaikamilisha kabla ya wiki ya maji. Tunapozungumzia wiki ya maji, wataalamu wa Wizara ya Maji naomba mtuelewe. Wiki ya maji si wiki ya porojo. Tunapozungumzia wiki ya maji si wiki ya ngonjera. Tunapozungumzia wiki ya maji si wiki ya mapambio. Tunazungumzia wiki ya maji ni wiki ambayo itakuwa ya uzinduzi wa miradi yetu ya maji. Kwa hiyo tuainishe miradi yote, moja ya kichefuchefu. Hatuwezi tukawa na wizara ambayo ina miradi kichefuchefu kila kukicha. Kwa hiyo miradi tumeelekeza waiainishe ili tuweze kuitatua, watu waweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo kikubwa, hawana kisingizio cha fedha. Nyinyi ni mashahidi. Mtu anapewa fedha anasema anataka kiasi kidogo cha fedha, lakini ukimuuliza kwenye akaunti ana fedha. Fedha zikatumike, fedha si maonyesho, waende wakatumie kuhakikisha kwamba wanakamilisha miradi na wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee ambayo ukiangalia sekta ya maji pamoja na changamoto, ukimuuliza mtaalamu anakuambia ni uhitaji wa fedha. Mimi kama kiongozi mwenye dhamana ya Wizara ya Maji, kuna changamoto ya kiutendaji ya Watanzania. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi ambao wataweza kusaidia taaluma yao kulisaidia taifa hili na kuwasaidia Watanzania na kumsaidia rais wetu kwenye kauli yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Na hii falsafa lazima tuitafsiri kwa vitendo. Lakini kwa namna ya kipekee ni washukuru sana uongozi wa wilaya ya Newala. Ni viongozi makini, ni viongozi wenye umoja na mshikamano, ni viongozi wako tayari kumsaidia rais. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Ukiangalia hapa yupo mheshimiwa mbunge, yupo mwenye mkuu wa wilaya, kipo chama, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sisi kama wizara tunasema hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha Newala tunawapa jitihada kubwa na nguvu zetu kama wizara kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Lakini mwisho hapa tumekuwa na mhandisi binafsi sijaridhishwa na utendaji wake, narudia tena.
Wakizungumza katika ziara hiyo, wananchi wa kijiji cha Mtongwele na Mitema iliyoko halmashauri ya wilaya ya Newala Wamelalamikia kukosa maji kwa kipindi kirefu, hali ambayo inawafanya kusafiri umbali mrefu kufuata maji.
Abedi ni mkazi wa kijiji cha Mitema wilayani Newala. Swala kubwa ni changamoto swala la maji kwa vijiji vilivyotuzunguka haswa Mtongwele, Miyuyu. Kama Miyuyu, Chilangala, mabomba ya maji yamefika, lakini cha ajabu anakunywa watu wa Tandahimba maji pale anapita tu wima huu karibu mwaka wa 5 tangu uongozi wa Mheshimiwa Magufuli. Wale jamaa bado wa Miyuyu hawajakunywa maji. Cha ajabu anakunywa watu wa Tandahimba na vijiji vingine. Ila kila kwa hapa kwetu Mitema swala la maji hakuna shida ya maji. Maji yapo na yanatoka kwa muda mwafaka kama umeme usipokata. Hilo ndio swala lilopo.
Waziri Aweso Januari 10 mwaka huu atafanya ziara mkoani Lindi ambako atapata fursa ya kukagua miradi mingine ya maji.